Mwanamke mchawi asiishi. Je, mwanaume mchawi aishi? Katika Kutoka 22 aya ya 18 Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Tujadili, maana ni halali yetu. Mzee wa kule nyuma, tuambie wewe unasemaje?
Sema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi, vivyo basi hata mwanamume mchawi usimwache akaishi, kwa maana ni jamii ile ile. Amina.
Tumuulize Tusha, wewe unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siko mbali na usemi wa Ayubu kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Hivyo hivyo hata mwanamume mchawi usimwache aishi. Amen.
Lakini tusisahau jambo moja katika kitabu cha Warumi 3:23 Biblia inasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sote, wewe na mimi na wengine wote wanaotuzunguka, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi ambazo wanazitenda au tunazitenda, yaani hata mimi na wewe. Lakini kushughulika na watu wabaya kama hawa wachawi ni vizuri tujue kwa nini Biblia hapa inaandika usimwache mwanamke mchawi kuishi, lakini iko kimya juu ya mwanaume. Katika Kutoka hiyo 22:18 kama tulivyosoma, ni lazima tupate ufumbuzi wa kujua ukweli wa mambo, kwa sababu kwa lugha ya Kiebrania ukilifuatilia juu ya kwa nini mwanamke mchawi aliandikwa hivyo, maana yake ni kwamba neno lililotumika lilitumika jina la kike ambalo kwa Kiebrania wanasema mekashefa. Mekashefa, hilo ni jina la kike, lakini sheria za Kiyahudi zilitumia jinsia ya kike kuwakilisha wote, kama tunavyosema leo mtu akiwa anasimama kwa kumaanisha mwanamume na mwanamke. Lakini vizuri pia tujiridhishe kwamba je, tuna ushahidi wa Biblia nzima unaothibitisha juu ya kwamba hilo neno lilikuwa linamaanisha watu wote, wanaume kwa wanawake. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 aya ya 10 mpaka ya 12. Biblia pale mahali inasema asionekane kwako mtu mchawi, maana wote wafanyao hayo ni machukizo kwa Bwana. Hapa inasema mtu, mwanamume na mwanamke. Kwa kumbe lile neno la Kiebrania la mekashefa lilisimama kwa niaba ya wote wawili, kama mlivyojibu, mwanamume na mwanamke mchawi asiishi, wote wawili, adhabu ni moja. Lakini pia tunaweza tukapata support ya kuthibitisha kwamba ni wote, sio mwanamke tu. Na siku za leo pia tuna tatizo, karibu mambo mengi tunawaegemea wamama kana kwamba wao ndio waovu kuliko wanaume. Hapana, uovu uko kwa wote. Na kwa hiyo tunapoingia kwenye kuomba, ndugu zangu, ni lazima tushughulikie wote bila kuwa na uchaguzi.
Katika Samueli wa kwanza sura ya 28 aya ya 3, Biblia inaongelea sana juu ya Sauli, jinsi ambavyo aliwaondoa wachawi wote, wanaume na wanawake katika maeneo haya. Kwa hiyo tusiwaache hawa watu wakaishi. Sasa wachawi wanaweza kawa si wale tu wanaowanga na kupita majumbani usiku, lakini wote wale ambao kwetu sisi Kingdom wanasimama kinyume na huduma hii, wanafanya juhudi za kutunyong'onyeza ili kanisa lisisimame. Kwetu wote hawa tunaweka kwenye fungu moja la wachawi. Na ndio hapo tuangalie kwa nini ilisema mwanamke. Wakati wa Musa wanawake ndio waliokuwa wengi katika uchawi kwenye nchi ile ya Kanaani, wakimwabudu Ashtoreti. Lakini amri ya Mungu ni kwa wote, haiwi kwa wanawake tu, ni kwa wote. Mungu hawi na upendeleo kama tunavyofahamu kwenye Matendo ya Mitume 10:34. Mungu hana upendeleo. Kwa ujibu fupi, ili na wewe kesho msaidie mtu mwingine, mwambie si mwanamke tu wa kuuawa au ambaye hatakiwi kuishi kama ni mchawi. Mwanamume au mwanaume mchawi pia hapaswi kuishi kulingana na Torati. Mungu anahukumu dhambi, hahukumu jinsia zetu. Siku hizi ndugu zangu, mnafahamu haikanushi kwamba tuko chini ya neema, na kwa sababu hiyo wote, mwanamume na mwanamke, anaitwa apate kutubu ili awe kiumbe kizuri. Kuna mtu mmoja alitusaidia mimi na mke wangu, alikuwa anaitwa TB Joshua, ni marehemu, amekufa nafikiri miaka miwili mitatu iliyopita. Alisema hivi, kama unamfahamu mtu kanisani ambaye kwa kweli kabisa labda ni mchawi, huyo mtu hupaswi kumfukuza kanisani, kwa sababu ukimfukuza manake wewe mwenyewe umeshindwa kazi. Akasema uchawi ni roho. Sasa kama ni roho ndani ya ndugu yako inayomwendesha kuzini, kudhulumu, kuiba, kufanya nini, huyo hupaswi kumfukuza. Badala yake ni kumwombea na kuhakikisha ile roho inamtoka. Ikisha mtoka utashangaa, sema jamani, kweli mimi ndio nilikuwa nafanya haya. Umempata nduguyo. Akaongeza kitu akasema, ukimfukuza basi wewe ni mchawi kuliko yeye, umeshindwa kazi. Sasa sisi tunapokuja kuomba hapa, tunapaswa tuombe tukijua wanaotuzunguka wako tabani, wengine hawalali kabisa, wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na roho zinazozagaa juu ya uso wa nchi, roho za ulevi, roho za uzinzi na kadhalika. Sasa Biblia inaposema mtu huyu asiishi, kwa kuwa sisi tuko kwenye neema, kipindi cha neema, hatuchukui fimbo wala manati au risasi na kwenda kuwaua hao tunaojua ni waovu. Tunawaombea ili Mungu atende muujiza nao wabadilike, wageuke kuwa sehemu yetu. Nilisikia kwenye kipindi cha Morning Glory, kwamba neema inaposhuka juu ya walioko pale, ile neema inageuza ndugu zetu waliokuwa wanatumika vibaya kurudi kwa Mungu. Na tunamshukuru Mungu, wengine tunao hapa kanisani ambao wamepata neema hiyo. Fikiria tungesema mtu huyu afe leo, tusingekuwa naye hapa. Kwa hiyo kanisa letu tunamshukuru Mungu, lina watu wote, lina wanawake, lina wanaume, na sisi kwa pamoja tunapaswa tusimame sasa ili kudhibiti hali zote zilizo kinyume nasi siku hii ya leo mahali hapa, tuziamuru ziachilie watu wetu, na la kama ziko katikati yetu tuzidhibiti zisitende kazi. Tumepita kwenye muda wa kutosha tukifundishana roho ziambukizazo kutoka kizazi hadi kizazi. Hizo zote tumeshazifunga, zitatuona sisi tukipamba moto na kuendelea mbele, wala hakuna kitakachotuzuia kutimiliza kusudi la Mungu la kutuweka pamoja hapa tukiitwa kanisa la Kingdom Mission International Church. Tutafanya kazi ya Mungu katika uzuri wa utakatifu wote, na halafu tujue tunapoingia ndani ya huduma hii hatuna hofu wala wasiwasi. Hao wote ambao watakuwa wanaleta mchezo juu ya kazi hii, aise, cha moto watakiona inapokuwa kwamba tutasimama katika uzuri wa utakatifu wote. Bwana asifiwe sana. Basi kwa maneno machache haya niombe tusimame tuingie kwenye kuombea huduma.